Yes, mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani, ikiwa tumekutana hapa kwa ajili ya kupeana taarifa ya kimichezo, na leo ninayo kutoka Jangwani kwa sababu tukio kubwa la wikendi hii ni kuhusiana na siku ya kilele cha wananchi, kwa maana ya kwa Kiingereza naweza nikasema Yanga Day, kwa maana kwamba siku ambayo Young Africans wameweza kutambulisha wachezaji wao, lakini vile vile wakicheza na mechi ya kirafiki dhidi ya Kaizer Chiefs kutoka pale Afrika Kusini. Miongoni mwa vitu ambavyo vimekuwa ni faida kwa Young Africans ni kwamba ameibuka na ushindi wa bao 1-0. Dakika zote 90 zikitamatika, Young Africans wakionyesha kiwango bora kabisa. Wachezaji wao waliowasajili wakionyesha kiwango kizuri vile vile, kuanzia kwa kina Skudu, Max Zengeli, Gift Freddy kutoka Uganda, yule Beck. Ni wachezaji ambao wameonyesha kiwango kizuri, wameonyesha kwamba kuna mwanga ambao Young Africans wameuongeza kwenye kikosi chao, licha ya kuwa inatajwa Fiston Kalala Mayele anaondoka, kina Jumaa Shabani, lakini bado naona kwamba Young Africans wamejiandaa kuziba hizo nafasi za wote pindi watakapokuwa wameondoka. Young Africans wamecheza mechi bora. Max Zengeli mmoja kati ya wachezaji ambao wamefanya vizuri kabisa. Jonas Mkude ameonyesha kwamba Simba wamemwacha bure akiwa bado ana kitu. Mechi ya leo anapiga mpira kwa kiwango cha hali ya juu kabisa. Anaonyesha kwamba still eneo lake la kati ni mfalme kwa midfielders wa Tanzania. Yani Jonas Mkude bado naona hata kwenye msimu unaokuja wa ligi anadaiwa vitu vingi sana vya kufanya, yani anaudai mpira kiufupi. Unaona, hali kadhalika kwa Skudu, huyu ni Skudu Makudubela, jezi namba 6, naye pia nimeona ameanza vizuri kwenye hii mechi, kwa hiyo bado nampa nafasi ya kuweza kufanya vyema zaidi katika michuano inayokuja kwa maana ya ligi kuu ya NBC Tanzania bara, ngao ya hisani. Of course taanza ngao ya hisani, itafuata ligi na kuja FA, michuano ya kimataifa vile vile, kwa maana Young Africans msimu unaokuja wanashiriki Champions League mara baada ya kumefika finali ya kombe la shirikisho msimu uliopita. Kwa saizi wanaenda kuanza pale juu Champions League wakishiriki pamoja na Simba Sports ya Tanzania, huku Azam na Singida Fountain Gate wenyewe wakiangukia upande wa kombe la shirikisho. Kwa hiyo bado inaonekana kwamba hawa wachezaji wanaweza waka deliver kitu kizuri. Mtazamaji, unaweza kuniambia wewe umeonaje game ya leo? Mchezaji gani ambao umependa kiwango chake, eneo lipi nadhani Young Africans wanatakiwa kulifanyia kazi ili mambo yawe sawa? Niandikie hapo kwenye eneo la kutoa maoni afu